And if you celebrate that, basi my friend, umpoteza mwelekeo tu vibaya sana. Ndio tunasema kama ni vumbi la siasa tunalifahamu tu vizuri, na wajipange, kwa sababu tumewaachia nafasi kwa muda, lakini tumesema sasa hivi Mungu atujalie tumalize hii 2020 vizuri, tarehe 1 2021 mpaka kura ijayo ya 2022 hakuna biashara ingine inafanywa hapa. Mimi mwenyewe na wengine and my party leader included, ni kupanga siasa ya taifa hili, kupanga siasa ya taifa hili. Na kama hawajaona vumbi, wataona vumbi. Let them be made aware. Ile vumbi ambayo wataona, kwa sababu for some reason wao wamekuwa mbele, wanajiona kama wanatembea sana. Kutembea twajua, uwezo wa kutembea tuko nao alhamdulillah. Njia za kutembea twazijua, ujasiri wa kutembea tuko nao, watu wa kutembea wako, midomo ya kuzungumza yako, mipango ya kuonyesha Wakenya maisha yao yatasonga mbele namna gani iko. Shida iko wapi sasa? Shida iko wapi? Nasema sisi tutatembea vizuri, tutembea, tutembei na wilbaro, tutembea mbio, si namna hiyo. So mimi sitaki kusema sana, ni kwamba tumekubali, tunamtakia yule ndugu yetu Faisal kila la heri for this remaining term in serving the people of Msambweni. We also.